Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mwendelezo wa kukusanya taarifa za almarhum Sheikh Juma Hassan Mpondo, leo tuko Msasani, tuko na rafiki yake mkubwa sana, atajitambulisha na inshallah atatuelezea mengi yatakayohusiana na Sheikh Juma Hassan Mpondo. Karibu baba.
Shukran sana mwanangu. Wa alaikum salam. Kwa taarifa fupi tu kwamba mimi marhumu baba yako Sheikh Mponda ni mtu aliyekuwa karibu na mimi sana, lakini namna tulivyofika mpaka kufahamiana, mimi nilikuwa nimehamishiwa Singida mnamo miaka ya 74 75 hivi.
Ndio, ndio,
Hasa 75 nilipofika Singida, mimi nilikuwa na umaarufu wangu wakati huo.
ndio, ndio.
Nilikuwa mcheza mpira, nilikuwa kocha wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hata nilipokwenda Singida, bado Singida, watu wa Singida walikuwa wakinitambua.
Mashallah.
Kwa hiyo mimi Mungu alinijalia nilipokuwa nikawa mwenyeji, bado nikiwa ni mgeni.
Ndio, ndio.
Sasa umaarufu wangu kanifanya mimi kutambulika pale. Na bahati nzuri nilikuwa nikifanya kazi kwa uadilifu, maana nilikuwa ndio postmaster wa pale wa mkoa. Nilikuta watu wazima wamenizidi umri wote karibuni, mimi ndio kijana mdogo. Lakini kwa nidhamu ambayo nilikuwa nayo, Mungu akanijalia nikaweza kuwa na urafiki mkubwa sana na wazee.
Mashallah.
Sasa wakati huo ninakumbuka vizuri ni kwamba Bwana Moses na huyo nafikiri ndio alikuwa ndio mkuu wa mkoa akiwa anajitayarisha kuondoka pale.
Ndio,
Kwa hiyo mimi taarifa yangu mimi ilifika kwa watu mbalimbali kwamba kuna kijana, kwa sababu nilikuwa na maadili ya dini kidogo.
ndio, ndio.
Kwa hiyo ikawa bahati ndio siku moja mimi nafanya kazi zangu, akaingia marhum Bwana Mpondo. Alikuwa mtu mkarimu, mtaratibu. Alikuja akajitambulisha kwangu kwamba mimi unifahamu. Wakati huo vijana wote, sio sasa mnatuona tumechoka namna hii.
Ndio,
Kwa hiyo mimi alipokuja alikuwa na udhuru, akasema bwana tutatusamehe sana, mimi nimekuja ninashughulika mambo ya dini kidogo. Sasa ningeomba, tuna shida sana ya kupata maboksi ya barua. Kuna wenzetu wengi wamepata sana, mna mawasiliano na kwa tabu.
ndio,
Naomba ikiwezekana, kama Mungu atakuwezesha inshallah, utupatie boksi la barua kwa ajili ya msikiti.
ndio,
Mimi nikamwambia hiyo mbona kitu cha kawaida, wewe unadai haki yako kama mtu wa kawaida mwingine yote anaomba sanduku la barua.
ndio.
Wewe andika barua, andika nitumie ndani. Akaandika sasa mle ndani akaongeza na madarasa pia.
Mashallah,
Basi mimi Mungu akanifanyia wepesi, nikawapatia masanduku ya barua. La, hilo jambo alilifikisha kwa waliohusika, na yeye mwenyewe akatokea kunipenda sana.
mashallah, mashallah.
Kwa hiyo hilo ndio lilitufanya kwanza ikawa karibu sana. Mtashangaa leo nikikwambieni kwamba sanduku la barua mpaka imefikisha hivi, ni kwamba zamani ni kama ilivyokuwa heshima yenu ya siku hizi ya masimu yenu ya mnatumia ma WhatsApp yenu na vitu vingine, yani simu wanaita za simu janja, mara simu smartphone.
Smartphone
Sasa zamani sanduku la barua kuwa nalo ni umaarufu mkubwa kuwa.
kubwa sana.
Kwa hiyo baada ya hapo ndio ukaanza sasa urafiki wetu mimi na yeye, tukawa tunatembeleana wakati mwingine na kwenda kwenye madarasa yake, wakati mwingine ananitembeza kwa jamaa, wananifahamisha, nifahamu watu kutokana na yeye.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Sasa alikuwa mtu wa dini sana, alikuwa akipenda sana dini toka akiwa kijana mdogo.
Alhamdulillah.
Sasa bahati nzuri kwa hakika nasema,
Ndio.
baada ya kufahamu hivi mimi nikawa sasa na mimi namtembelea pia. Kuna siku nimekwenda kwenye madarasa yake nikakuta vijana wako pale, likanitoka tu.
Mashallah,
Ikanitoka mimi, unajua bana, kuna kasida moja ya miaka, kasida hiyo bwana ilinifanya na mimi kunipa heshima kubwa.
mashallah. Ipi hiyo?
Hiyo kasida bana, wakati huo kama unaokumbuka sana,
Ndio.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka wakati alipokuwa akiingia Madina, ilitolewa hiyo, inasema tala al-badru alaina min thaniyatil wada wajaba shukru alaina min daa lillahi da.
Mashallah, mashallah. Badru alaina min wada wajaba ma daa lillahi.
Hiyo kuitoa alishtuka sana.
Mashallah,
Unajua si watu wa makazini, ukifanya kazi kwenye maofisi sio rahisi kukujua mtu uko katika hivyo. Pale sasa ndo upendo ukazidi. Basi kasida hiyo nakumbuka kabisa aliifikisha vijana wake walisoma wakawa wanaitumia, na mimi mwenyewe nikawa wakati mwingine akiwa na shughuli za maulid nafika.
Mashallah, mashallah.
Basi kutokana na hilo tukawa sasa karibu sana mimi na yeye.
Mashallah, mashallah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sasa mwanangu, bahati nzuri sasa,
Ndio.
wakati mimi anafanya hilo na mazoea nilikuwa naye na rafiki tulikuwa naye, ndio akanipa taarifa, bwana mimi sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Wakati huo mimi bahati nzuri nimeisha mzaa marhum Shabani kaka yenu na Tahia, Wahida hajazaliwa.
Mashallah, mashallah.
Yani Singida alikuwa yeye naye sasa naambia bwana ndugu yangu, na mimi sasa nataka kufanya mpango, na mimi nikamwambia bwana jambo la kheri inshallah. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nilikuwa naye karibu sana katika kuendeleza masala yake ya ndoa.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Nilishiriki, Mungu akajalia mpaka posa ikakubalika.
Ah, mashallah, mashallah.
Mungu akanijalia nikafika kheri, nikapata kheri mpaka tukafika mahala tukaweza kufikia hata hatua ya kushughulikia mimi nikiwa best man wake.
Mashallah, mashallah.
Hilo halikutosha, maskini ya Mungu.
Ndio.
Sikukaa sana, mwaka 76 mwishoni ndio nikapata cheo kingine nikaletwa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini bado tulikuwa tukiwasiliana.
Allah.
Nakumbuka alikuwa akija Dar es Salaam hakosi kuja kuniona.
Kabisa kabisa.
Bahati nzuri zaidi nyinyi vijana wenyewe mashahidi, wakati bwana mkubwa wenu bado yu hai na ameshakuwa sasa ndo kawa wa mkoa sasa, alikuwa mara nyingi sana akinizungumza na nyinyi pia mnakumbuka kwamba mkija huku alikuwa akiwaambia kuna anko wenu kule, maskini ya Mungu, mimi ni mtu wa Tabora, mwenzangu wa Singida.
Alhamdulillah. Ndio. Ndio, ndio. Kabisa, kabisa. Ndio.
Lakini sasa ndio kitu kimoja hichi, lakini dini ilituunganisha, upendo ulituunganisha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo matokeo yake Mungu akatufanyia wepesi, sasa ikawa tumekuwa familia.
Alhamdulillah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu amhifadhi huko alipo, amjalie neema njema, kwa sababu yeye ndo kanifanya mpaka nyinyi sasa vijana mmekuwa vijana wangu.
Amin ya Rabbi, amin. Amin ya Rabbi, amin. Alhamdulillah.
Mwenzangu atangulia, lakini kawachieni, mkienda huko kamuone manko wenu, kamuone alikuwa mpaka akipita kwenda haji wakati mwingine anakuja kuniaga.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mashallah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo naomba tu kwa kifupi nijue kwamba nilimfahamu hivyo kwa njia hii.
Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Mtanisame kama labda pengine nimezidisha, lakini ndio utamu wenyewe ulivyo wa mimi na marhum baba yenu.
Mashallah.
Shukran sana kwa hiyo.
Shukrani sana baba.
Amin, atujalie sote bwana.
Allah akujazie kheri.
Nawe pia shukran sana kwa wote ndugu yangu, asante sana, asante sana.
Amin ya Rabbi, amin. Amin ya Rabbi, amin.